Imesomwa toka kitabu cha Wakorintho 3 kuanzia 18 imetuambia, yani imetufundisha kulingana na akili za Mungu na akili za kibinadamu. Bwana asifiwe.
Amina.
Akili za Mungu na akili za kibinadamu. Nitampa msomaji kitabu atusomee maandiko kutoka katika kitabu cha Hosea 4 kuanzia penyewe mpaka 4 ndogo. Bwana asifiwe.
Amina.
Tusikie akili za binadamu na akili za Mungu ni gani zinajenga. Akili za binadamu zimetuharibu zaidi. Bwana asifiwe. Maandiko kitabu cha Hosea 4 kubwa 1 hadi 4.
Kitabu ni Hosea 4 kubwa kuanzia penyewe inasema, Isikieni neno la Bwana enyi wana wa Israeli.
Tusikie neno la Bwana sisi wana wa Israeli, wana wa wokovu. Bwana asifiwe.
Amina.
Tusikie neno la Bwana.
Kwa maana Bwana ana mateto nao wakao katika nchi.
Bwana anateta, ana mateto na sisi tukao katika nchi. Bwana anateta na sisi tukao katika nchi ambaye yeye mwenyewe ameitengeneza. Anateta kwa nini na sisi? Soma maandiko.
Kwa sababu hapana kweli.
Kulingana na akili zetu, akili za kibinadamu, hakuna kweli kwa dunia ambaye Mungu aliitengeneza. Kwa sababu ya akili zetu, Bwana ana mateto nasi, anateta na sisi kwa sababu hakuna kweli, kwa sababu tunatumia akili zetu. Bwana asifiwe.
Amina.
Soma maandiko.
Wala fadhili, wala kumjua Mungu katika nchi.
Hakuna fadhili katika nchi. Hakuna hata kumjua Mungu katika nchi. Tazama, kwa ajili ya akili zetu hatutaki hata kumjua mtu ambaye aliumba dunia ambaye tunaifurahia. Soma maandiko.
Hapana neno ila kuapa kwa uongo.
Hakuna neno hata, yani hakuna neno zuri kwa dunia. Kitu kilichobaki kwa dunia, sisi kwa akili zetu tunaapa kwa uongo. Bwana anateta na sisi kwa sababu tunaapa kwa uongo.
Na kuvunja ahadi, na kuua, na kuiba, na kuzini.
Bwana asifiwe. Sisi kazi yetu ni kuvunja ahadi za Mungu. Tunaiba na tunaua kwa sababu tunatumikia akili zetu. Tumeacha akili za Mungu, tunatumia akili zetu. Tunaiba, tunafunja ndio sababu unaona watu wengi tu tumeshindwa hata kubarikiwa. Tunavunja ahadi ambazo hata babu zetu waliweka. Ukitembea dunia hii, kitu utakutana nacho ni kuvunja ahadi za mababu zetu. Yaani mababu zetu wa nyuma walikuwa na akili za kumpenda Mungu. Wakafanya ahadi zao na Mungu kama babu zetu, wakafanya ahadi na majirani wao, wakafanya na ahadi na watu wa ukoo wao. Lakini sisi kwa sasa, kwa wakati huu, tumevunja ahadi hizo. Mungu aliumba udongo, kitu kinachoitwa udongo sasa hivi kinavunja ahadi. Wakano mundu bulime bwa kukangene. Kukangene yaberesia kukangene wundi, lakini kukangene ulia khubalila sisi ilikho afunakanga ahadi ya kukangene ulia. Akoli mambo kukangene ulia akhola nende ahadi ne kukangene wundi ulia khusi khufunaka ahadi yeyo. Bwana asifiwe. Khwifunaka khulie ewe rufunisirie bulime bwefwe obwora kulewe. Wosi urasa mbwe bwali bwa kukao ofunaka ahadi ya kukao yalao okoli bwe kukao yalwana bulwaesi okukangene basio bali khunukhona namuwonia obulwaye ewe waumayo waliwa atalikile olere khwania munda wakorwakho mbwe bulime obwo wakhacha wamenyamo kukao uleyo okwama khulwo bulime bwaye bwayakhola namani kaye bamulera obulwaye bulia buwone nawe lero luno Wicha ofunaka ahadi ilia. Bwana asifiwe.
Amen.
Sakira khufwa. Ibiblia ikhuwa mbwe, ndio sababu tunaua, yani khufwa, khwira. Bwana asifiwe.
Amen.
Ahadi chindi chikhale cha kuka barao chilia, mulekhe khuchifunaka. Soma maandiko.
Hapana neno ila kuapa kwa uongo.
Liumakho imbosi indi. Efwe khwapa sa, yani, ata nikhwema khubola, khubola makhuwa kobubeyi. Khubeyi nobola mbu esie Makokha ndaberesia Ojambo bulime. Mbwe bulime buno, mbwe baberesia Ojambo khulwe sipande sie imonye. Bwana asifiwe. Obolanga esipande sioralola. Obolanga ngandi bubeyi. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaapa mambo ya uongo. Usivunje ahadi yoyote iliyowekwa na babu zako. Wacha ahadi, usivunje ahadi za Mungu. Hao watu walikuwa wanatumikia Mungu. Soma maandiko.
Na kuvunja ahadi. Na kuua.
Unaua. Kwa sababu ya shamba la babu yako unamuua mwenzako. Bwana asifiwe. Shamba ambayo hata haujalitolea jasho, unaua mtu mwenzako. Unavunja ile ahadi ya Mungu ambayo babu yako aliweka. Soma maandiko.
Na kuiba.
Unaiba, hata unaiba. Yani wakana mundu yebasa hata sindu sio wasasa bati sudi niyebasa.
Na kuzini.
Ne sikwenya obirake khubakhasi. Bwana asifiwe. Khulwa obwongo bwefwe, kwa sababu ya akili zetu, hatutaki, yani, hutaki kufanya yaliyo ya Mungu. Kazi yako ni kuzini, kuiba, kuua, unavunja ahadi ambazo zimewekwa. Bwana asifiwe. Mungu anasema nini?
Kuruka mpaka na damu, kugusana na damu.
Yani, emipaka eko, yewo birasa. Anacha solola ho mbwe sino ni sindu sia jirani wange, yo malamo sa. Amachai kadirana sa machai khu machai. Bwana asifiwe.
Amen.
Nyasaye abola ari.
Inaendelea ikisema.
Anasema.
Kwa ajili ya hayo nchi itaomboleza.
Kwa sababu ya hayo, khulwako esialo sichokhuberera, yani nchi itaomboleza, sialo sichokhuberera. Bwana asifiwe. Sialo sichobamo sisa singi. Esisa sichoba musialo singi. Sisa siasi. Bwana asifiwe.
Amina.
Nyasaye abola sisa siasi.
Na kila mtu akaaye ndani yake atadhoofika pamoja na wanyama.
Omundu wikhala musialo omwo, mtu ambaye anakaa kwa nchi hii atadhoofika mwili. Hata mnyama anayekaa kwa nchi hii atadhoofika mwili. Bwana asifiwe.
Amina.
Khulwokhubera akili chiefwe, khulwo khunyasia ebindu bia Nyasaye, khunyasia ahadi chia Nyasaye, bandu babenyere musialo fwosi khuchia khuba abandu bauma mani mumibili. Bwana asifiwe. Mibili kiefu kichodhoofika. Khusi soma maandiko.
Pamoja na wanyama wa kondeni.
Ate chisolo chomubichakha.
Na ndege wa angani.
Ate maoni kakulu.
Naam, samaki wa baharini pia wataondolewa.
Ate ching'eni chomunyanja chosi Nyasaye anamalayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Khusi, khulwa amakesi kefwe. Amakesi, khukhaira olonda amakesi ka Nyasaye, akabola mu Wakorintho 3, Wakorintho wa kwanza 3, ochake 18. Khukhaira olondako makesi ka Nyasaye, khulonde makesi, khulwa makesi kefu mabi, Nyasaye abola, ebindu ebyo binadora. Abandu fwosi khunadora. Eching'eni chinabwa munyanja, khumakesi kefwe. Khwakhubona inyanja Nyasaye ikhuwonya milayi, aruremo ching'eni chinyingi, nabola mbu khunabenge kalakala nokhuli. Khulwa makesi kefu mabi, chiumamo. Lero luno, niwicha khumukulu eno, fwosi lero abandu bali bakhomera, lero bandu khwacha kodora. Bwana asifiwe. Esitabo esio siuliranga sayi mubikha bia khulimo bino. Nikhwenya oba abandu ba Nyasaye khukhole khurie? Khukhole khurie? Timotheo 6. Timothy, fundula sa khasitari khandu khala nje khakhudeng'era aho. Timothy. Akho, khadidi akho.
Timotheo wa kwanza.
6.
6 kubwa.
Anzia 7 hapo chini.
7 ndogo inasema.
Ukomee 14.
Sasa hatukuja na kitu duniani.
Tena hatuwezi kutoka na kitu.
Tena hatutaenda na kitu.
Ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tukiwa na chakula na nguo turidhike. Bwana asifiwe. Wacha akili zako nyingi, akili zako nyingi za kukupotosha. Ukiwa na chakula na nguo, kwanza ridhika na hayo. Mungu anasema hivyo. Wacha yale mambo ya kuvunja sijui ahadi za babu, sijui ahadi za wapi. Wewe wacha kung'ang'ania vitu visivyo vyako, wacha kuiba. Ukiwa na chakula na nguo, ridhika.
Amina.
Bwana asifiwe. Soma maandiko.
Inaendelea ikisema, lakini hao watakaokuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi.
Inasema, Rudia.
Lakini hao watakaokuwa na mali
Hao watakao kuwa na mali
wataanguka katika majaribu na tanzi.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wataanguka katika majaribu na tanzi. Bwana asifiwe.
Amina.
Mali inafanya tunaanguka katika majaribu. Wewe uliye na chakula na nguo, ridhika. Wacha kutumia akili nyingi kuharibu vitu vya wenyewe. Wacha kutumia akili zako mbaya kuiba vitu vya wenyewe. Wacha kutumia akili zako mbaya kunyang'anya mashamba ambayo wewe hukutolea jasho. Bwana asifiwe.
Amina.
Ridhika na chakula na nguo. Soma maandiko.
Huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana.
Ukiwa na mali utaanguka katika tamaa, tamaa zisizo na maana. Bwana asifiwe.
Amina.
Ukiwa mtu ati unataka lazima uwe na mali, ni lazima utaingia katika tamaa, tamaa zisizo na maana. Tumia akili ya kimungu, wacha kutumia akili ya kibinadamu, akili ya kuua, akili ya kuzini, akili ya kuiba, akili ya kuvunja ahadi. Tutoke katika akili hiyo, turudie Mungu wetu aliye mbinguni, turudie akili za Mungu. Soma maandiko.
Tamaa zisizo na maana zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu.
Bwana asifiwe. Zinatuingiza mahali pabaya, tamaa zile za kudhuru watu, tamaa zile za kuua watu. Tutoke katika akili za kibinadamu, tuingie katika akili za kimungu. Maandiko.
Maana shina moja la mabaya, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Funga maandiko. Fungia hapo maandiko. Ukipenda fedha ni lazima utafarakana na imani. Bwana asifiwe. Ukipenda fedha utafarakana na imani. Usiwe mtu wa kupenda fedha. Bwana asifiwe. Sisi ni watu wa Mungu. Tutumie akili za kimungu. Tuache kutumia akili za kibinadamu. Kama dunia hii yote ingetumia akili za Mungu, dunia yetu haingeharibika hivi. Lakini kwa sababu tunatumia tamaa zetu, tunatumia akili za kibinadamu, ndio sababu unaona dunia yetu inaharibika. Watu wanapenda wawe na mali, wanataka waue watu wenzao wawe na mali. Unajua binadamu ukisema hautaki mali, binadamu anakuona kama wewe mtu mjinga sana. Bwana asifiwe.
Amina.
Binadamu akikuona ati wewe unapinga ati mtu asiwe na mali, anakuona mtu ambaye hauna akili. Lakini amesahau Biblia imesema tulikuja hapa duniani bure na tutatoka bure. Bwana asifiwe. Sasa mali unaitafuta utaenda wapi nayo? Na wewe ulikuja bure tena utaenda bure. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa mfano, tulikuwa tunampenda mzee wetu Raila Amolo Odinga, tulimpenda. Lakini leo hii nenda kwa sanduku lake utafute uone, hata kama walimzika na shilingi moja, shilingi moja tu, kama waliweka tu pale chini wakaweka mwili wake, shilingi mtu hawezi kukuzika nayo. Na hiyo shilingi ndio inafanya watu wanakufa zaidi. Lakini mzee Hiyo mali ambayo tunaitafuta. Wanakuzika kitu wanakupatia, wanakuvalisha suti nzuri, kupatia kofini ile nzuri yenye kumetameta, unaenda nayo hiyo tu. Sasa ni afadhali kama uko duniani, kitu ambayo ung'ang'ani, nunua kofini yako nzuri, huo unaipanguza pale na suti usone, alafu iweka hapo ndani, ung'ang'ania hivyo ndio vitu utaenda navyo. Lakini kitu kingine hakuna. Hata majumba makubwa utazikwa nayo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa sababu Biblia inakuambia tusitumie akili zetu, tutumie akili za kimungu. Tuanze kuvunja ahadi za kimungu tukitumia akili zetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sitapoteza muda, aliyesikia na Mungu ambariki. Kwa majina mimi naitwa Frederick Makokha, chairman wa Region ya Siginga.
Amina.
Mbarikiwe.